Kenya imeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuzuia kujiua, huku ikitoa hoja ya watu kujitokeza na kulizungumzia na kutambua mapema dalili za kujiua. Siku hiyo iliadhimishwa na matembezi ya kuzunguka katikati mwa jiji hadi katika bustani ya Uhuru Park na wataalam wa matibabu, waathiriwa na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali ambao walizungumza kwa sauti moja wakiomba serikali kukomesha uhalifu wa waathiriwa wa jaribio la kujiua. Kulingana na takwimu kutoka kwa WHO, kiwango cha kujiua nchini Kenya ni 6.1 kwa kila watu 100,000, huku wanaume wakiwa katika hatari zaidi kuliko wanawake. Afya ya akili pia inatajwa kuwa sababu kuu ya kujiua.
Intravenous. I had multiple overdoses. As a drug addict, I lost everything: relationships, education, monies, been into multiple institutions. My life basically became hopeless, and I felt it was better to be dead than alive.
We have very high rates of suicide, okay? So we are saying every 20 seconds somebody is dying. We are saying we have over 700,000 lives that are lost. Those are WHO statistics. We are also saying that technically 1 in every 4 people suffer or will suffer from a mental illness.
At Mindful Kenya, we have various programs which we focus on to give that kind of information. For example, we have what we call Mindful for Schools, where we focus on school-going young adults, especially the ones who are in high school, because of the transition that takes place during that time.